Yes men. Karibu sana Indimuli.
Asante sana.
Otherwise, good morning.
Otherwise, nasikia otherwise ni salamu pia. South Africa wanasema otherwise.
Yes. How you doing, my brother?
I'm doing great.
Uko fiti?
Kabisa.
What's the biggest story to you this morning?
So today we are rewarding yes men.
Okay.
And you've seen the Standard over the past few weeks vile wanakuja na two word, three word headlines.
Yes.
Very punchy.
Yes.
Four-star brat, nasikia mpaka ambassador wa Kenya amekuwa summoned huko Uganda. Sasa leo wanasema rewarding yes men. Ehe. Bunge mambo imegeuka. Wale walikuwa wameshikilia hivi committee za bunge zile kubwa kubwa kama Budget and Appropriations Committee, Ndindi Nyoro nje.
Yes.
Okay.
Ndani nani? Samuel Atandi.
Ndio.
Okay.
Wengine kule Senate wanatolewa, nani ndani? Oburu Odinga.
Samuel Atandi ODM.
ODM.
Ndio.
Alafu kwingine kama Peter Salasya alitolewa ile Agriculture Committee.
Ndio.
Amepelekwa ingine ya Member Services. Yeye anashughulikia watu wa kula mandazi, mandazi ya wabunge, watakunywa chai saa ngapi, mambo kama hayo.
Amelalamika sana mtandaoni online.
Amekasirika
Ama wanataka letelete mwili.
Wengine huku, Gathoni Wamuchomba ametolewa ile Constitution Implementation Committee chair, sijui ako wapi sasa.
Yes.
Mwingine James Gakuya, huyu anakuja hapa sana.
Yes.
Exactly.
Trade Investments Committee chair nje.
Yes. Yes.
Muchangi Karemba, Labor Committee chair nje.
Yes.
Wengi wako nje. Kule Senate, Senator wa Kiambu Karungo wa Thang'wa alikuwa Transport Committee chair nje.
Yes. Yes. Yes.
Nyandarua Senator John Methu ule wa manywele na ndevu nyingi alikuwa Lands Committee chair nje. Kirinyaga Senator nje from Agriculture. Joe Nyutu Education Committee nje.
Yes.
Wao wote wametolewa ni wandani wa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua.
Yes. Ndio. Yes.
Ndio.
Wote nje, wanapelekwa Broadcasting and Library Services, Catering Services, committees kama zile.
Okay, maybe kando na kuwa wandani wa Mheshimiwa Rigathi Gachagua, maybe kuna kutoshindwa na kazi, walishindwa maybe?
Hapana, mtu kama Ndindi Nyoro, ile makosa tu amefanya ni ati wakati wa ile impeachment hakujitokeza bungeni kupiga kura.
Yes. Ndio.
Hakujitokeza kabisa, so his vote akaonekana huyu ako kwa fence.
Yes.
Aha, wakasema hata wewe kiboko.
Lazima ukule kiboko. Now the question is, kina nani wana replace?
Sasa kama Ndindi Nyoro, Budget and Appropriations Committee ya bunge, which is a very crucial committee of parliament, especially during this budget making process time.
Yes. Yes. Yes.
Anareplaciwa na nani? Sam Atandi. Ule MP wa wapi? Alego Usonga.
Alego Usonga, ODM.
ODM straight. So ODM wamechukua viti vingi vya wenyekiti wa kamati hizi.
All right.
So wengi whatever most, and you see most people are being removed were mostly from UDA.
Yes.
Lakini wamekasirika, hawaonani na rais kwa sasa.
Yeah, ndo maswali kichwani Mwashumbe amekuwa akiuliza hapa. Baba anataka kutuambia nini hapa mbele? Anasema kwamba I will give you the way forward soon. Anataka kutuambia nini ikiwa tayari nafasi hizi za parliament watu wake wanapewa, nafasi za waziri watu wake wanapewa, PS watu wake wanapewa. What is it that Baba is going to tell us about his way forward politically?
Mimi nafikiri
Isn't his way forward clear?
ashatuambia. Ukiangalia gazeti hilo liko karibu na wewe, The Star.
Yes.
Washasema yet another handshake.
Another handshake.
Ruto 50%, Raila 50%, ishafanyika.
Okay.
Lakini wanasema hii deal itasainiwa leo pale KICC.
All right.
All right.
Yes.
So ni deal itakuwa tu wazi tu kwake.
Kulingana na hiyo gazeti ya Star pale juu anasema hii inasainiwa, this coalition deal is being signed today at the KICC.
So there's nothing new we're waiting to hear.
I don't think there's anything new.
Okay.
Kama bunge kushaenda hivi, sasa pengine tungoje
Yes. Aseme tu officially.
alafu pia zile nini positions za cabinet.
Yes.
Tungoje sasa.
All right.
Yes.
Thank you so much, Fred Indimuli.
Asanteni sana.
Shukran sana, wasalimie kule katika TV side.
Wacha nirejee kule.
Watch live msikilizaji ndani ya TV47 Dondoo Magazetini inashikamana na Radio 47. Hapa ndipo sisi bado tunaendelea na Dondoo Magazetini, kwa hivyo usitoke jamani.
Hapo vipi?
Lazima tuingie katika Taifa Leo. Kichwa wanasemaje kwenye Taifa Leo, Mwashumbe?
Katika Taifa Leo wanasema kwamba nipeni urais muone, bila shaka ni kitu ambacho amekizungumzia pale katika What's Trending.
Yes.
Alafu wandani wa Ruto na Raila.